Naam.
Tumemsikia Ostazi Kipozeo, sinaweza nikasema Ostazi au Sheikh.
Mm. Sheikh. Sheikh.
Sheikh nitumie Sheikh Kipozeo.
Mm. Mm.
Amezungumzia na pia sio kipozeo tu, hata wewe kia mara ya kwanza wakati unatambulishwa kama ambassador, wakati uko na Shilole, pia uligusia kwamba mimi nataka kujua kwa upande wa kidunia na upande wa dini, uzuri wake tuna Sheikh hapa, kitu kimoja labda nifahamu kidogo, kwa upande wa dini imekaaje na kwa upande wa kidunia imekaaje.
Mm. Mm. Mm.
Kidunia tunajua kuna kitu kinaitwa usawa, kwamba kama ni matunzo au maamuzi katika familia lazima tuangalie upande wa baba na mama, na mara nyingine tunaweza tukawashirikisha watoto pia kama itawezekana.
Mhm. Mm.
Yaani tusitoe maamuzi kwa upande mmoja. Imekuwa imezoeleka sana kwamba wanaume kama wanaonyeshwa ni watu ambao kwenye familia wanakuwaga ni wagaidi. Ndio maana tunatumia kauli kwamba tuwalinde, tuwapende wake zetu na watoto.
Mm.
Sijasikia kauli kwamba tuwapende waume zetu na watoto.
Mm.
Sawa, na Yesu unaelewa vizuri. Sasa tumekuwa na upande mmoja kidunia, tuna usawa ule wa kifamilia, kijinsia, kwamba kila mmoja lazima aangaliwe kwa upande wake.
Ndio. Mhm. Mm.
Tumekuwa tukibezi sana kwa upande wa wanawake kwamba sisi wanaume ndio tuwapende wao na tuwajali wao, ila kwa upande wao sio.
Mm.
Labda pia ustazi, kwa swali lile lile, kwa upande wa dini imekaaje, na labda kwa upande wa kidunia kwa sasa hivi usawa upo, hiyo imekaaje, na labda ni kauli iko sawa au waga tunakosea, na kama iko sawa ni vipi, na kama tunakosea labda ni vipi?
Mm. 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 Aya, asante. Kabla Sheikh Kipozeo hajajibu, kwa hiyo maana yake ni kwamba umetumia fursa hii ili swali ni la jumla, sio tu la kampeni ya Naweza, si ndio?
Yes.
Maana yake unazungumzia
Yeah, kwa sababu tumeizungumzia kwenye kampeni, so ndio maana nimeuliza.
unazungumzia maamuzi ya vitu vingi, mipango mingi, sio tu ya swala la uzazi, si ndio?
Yes, hata kwenye uzazi.
Hata kwenye uzazi, yani pamoja na vitu vingine.
Yes.
Karibu Sheikh.
Naam, ni kwamba mara nyingi hata mtu akiwa anataka kuoa anasema kabisa, mimi nataka kumstiri yule. Hii ni makosa kusema vile, yaani sio umstiri, mstiriane.
Mm.
Maana tulikuwa tunazungumza mwezi wa Ramadhani kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, alafu akamalizia kwa kusema hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, mmehalalishiwa nyie Waislamu usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kukutana na wake zenu kimwili, kwa sababu wao ni kama nguo zenu na nyinyi ni kama nguo zao.
Mm. Imeenda pande zote mbili.
Yani ina maana mwanaume anastiriwa na mwanamke na mwanamke anastiriwa na mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba wewe unamstiri yule mwanamke, hapana, si kweli, na yeye anakustiri hivyo hivyo. Kwa hiyo mnastiriana. Alafu hilo jambo la kusema kwamba kila kitu wanaume wanaume tu, wanaume wamekaa kama madikteta na nini, hapana. Mungu mwenyewe mpangilio wake kaupanga hivyo kwamba wanaume ni kama walimu na akina mama ni kama wanafunzi. Hakuna mtume mwanamke hata mmoja katika mitume wale wakubwa wakubwa 25, hakuna mtume mwanamke hata mmoja. Hii ni kuonyesha kwamba sio kwamba wanawake hawawezi uongozi, wanaweza, lakini jukumu la uongozi ni la mwanaume. Yani mwanaume ndo si unaona hata marais duniani kama wapo wanawake ni wachache mno. Kwani ina maana hakuna wanawake waliosoma au wanawake wenye vipaji? Wapo wanawake wana vipaji kuliko wanaume, wako wanawake wana elimu kuliko wanaume.
Mm. Mm. Kabisa.
Mimi mwenyewe nilisoma, tulisomeshwa na shekhe mmoja wa Misri anaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahid al-Maliki. Tulisomeshwa na kulikuwa na wanawake wanasoma, wengine wana upeo mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo yani si kwamba wanadhalilishwa, si kwamba wanadhalilishwa akina mama, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, yani wanaume ni wasimamizi wa akina mama, yani wa wanawake. Sisi tumepewa uwezo mkubwa zaidi kuliko wao katika mambo ya uongozi. Kwa hiyo hawadhalilishwi wala hawanyanyaswi, lakini sisi Mwenyezi Mungu alitupa upendeleo fulani kwa sababu ya Harakati, yani wepesi wetu. Unaona katika Qur'ani mwizi akiiba anakatwa mkono. Nisikilizeni vizuri ninavyoeleza. Mwizi akiiba ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kike, mwizi wa kiume na mwizi wa kike mkiwakamata na mkawa na ushahidi kuwa wameiba, wakateni mikono yao.
Sawa sawa.
Katika wizi Mungu anasema wasariqu wasariqatu, anatanguliza mwanaume kumtaja. Lakini katika zinaa anasema wazaniatu azaniatu wazani, mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mpigeni kila mmoja bakora 100. Hapa ninachokusudia hivi kwamba katika zinaa kaanza kutajwa mwanamke, azaniatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume. Lakini katika wizi anatajwa nani? Mwanaume. Hapo kuna somo kubwa sana. Yaani maana yake mwepesi wa kuiba ni mwanaume kwa sababu ana majukumu. Na katika zinaa mwepesi wa zinaa ni mwanamke kwa sababu yeye ndo ana vitu vya kuwashawishi watu. Sijui ninaeleweka?
Nimesoma. Haya, jamani kama kuna
Nyingine kwa Sheikh Kipozeo, umegusia suala la afya ya uzazi na ukatolea mfano wa Mtume kwamba hata yeye alizingatia, ndio maana alikuwa na watoto 7 kama sikosei, wa kike hawa na wa kiume hawa, na wakasema sio mbaya, dini haikatazi, lakini bado wapo watu wanaamini kwenye dini kwamba njia zinazotumika kwenye uzazi wa mpango sio nzuri.
Na sisi tuna